Mhashamu Baba Askofu Mkuu Msaidizi Wilbrod N. Kibozi, karibu sana katika jumuiya ya Mtakatifu Yasinta. Katekista Wenceslaus, karibu sana. Karibu sana. Vile vile tunapata bahati ya kutembelewa na viongozi wetu wakubwa wa halmashauri yetu ya walei parokia. Karibu sana mwenyekiti. Vile vile tuna katibu Jema, karibu sana, na ndugu wanajumuiya wote karibuni na ndugu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Msaidizi Wilbrod N. Kibozi, napenda kutoa historia fupi ya Jumuiya ya Mtakatifu Yasinta. Jumuiya ya Mtakatifu Yasinta ilianza tarehe 29 mwezi wa 9 2021 ikiwa na kaya 17 ikitokana na Jumuiya ya Mtakatifu Rafaeli iliyopo kanda ya Kikuyu ya Mtakatifu Gregori Mkuu. Kwa sasa jumuiya ina kaya 27 yenye jumla ya waamini 145. Kaya zenye ndoa zipo 19 na kaya zisizo na ndoa zipo 8 na wasiobatizwa tupo nao 7. Mkakati wa jumuiya: kuendelea kujengeana uwezo, kutafakari neno la Mungu, kuhimiza wanajumuiya kusali jumuiya ya kanda ya Mtakatifu Andrea Mtume Mwendokasi kila mwisho wa juma la mwezi, kuhimiza wanajumuiya kutoa fungu la 10 na michango yote inayohusiana na kanisa letu, kuendelea kuhimiza wanajumuiya kupata sakramenti mfano ubatizo, kipaimara, komunio na ndoa. Mafanikio: jumuiya imeweza kupata mtoto baada ya kugawanywa na kupata jumuiya mpya ya Mtakatifu Faustina wa Kowalska. Mafanikio ya kiuchumi: jumuiya ina viti zaidi ya 100 vya kukodi ili kuweza kupunguzia makali ya mchango wanajumuiya. Changamoto: baadhi ya wanajumuiya kutokushiriki kila Jumamosi na jumuiya ya kanda kila mwisho wa mwezi. Tatizo sugu hatuna. Matarajio: kuhamasisha wanajumuiya kushiriki jumuiya kila Jumamosi na kila mwisho wa mwezi, kusali jumuiya ya kanda. Na matarajio yetu mengine ni kuboresha mfuko wa kusaidiana wa jumuiya. Mhashamu Baba Askofu, kipengele kinachofuata ni cha utambulisho. Tumepata bahati ya kusali na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei parokia Mheshimiwa Pius Kaizirege Kato, karibu. Tutumie mkono tu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama una neno.
Asante katibu wa jumuiya, Mhashamu Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Wilbrod Kibozi, viongozi wa jumuiya, mwenyekiti, katibu na halmashauri tendaji yote ya jumuiya, wanajumuiya, wanakwaya, katekista wetu pale na sista mnaoendelea kuchukua habari mbalimbali, na wote wanajumuiya wote mpaka kule. Tumsifu Yesu Kristu. Katibu amenikaribisha kusema lolote, lakini nilikuwa sijajiandaa cha kusema, lakini yapo yaliyo wazi ambayo siwezi kuacha kusema. Na wapongezeni sana kwa kuwa na nafasi kuitenga ili kusherehekea somo jumuiya wenu Mtakatifu Yasinta. Hebu tujifagilie. Endelea hivi hivi vivyo hivyo kusherehekea somo wenu, kwa sababu jumuiya zetu tulizonazo hizi 53 nyingine zinashindwa, ikiwemo ya kwangu. Mwaka huu tumeshindwa, lazima tukiri baba. Okay.
Tulishindwa ya kanda, lakini ya jumuiya tulisherehekea, lakini ya kanda tulishindwa kusherehekea. Kwa hiyo na nyie hiyo ya jumuiya msishindwe. Bila shaka mwenyekiti, hata hiyo ya kanda mjashindwa, au na nyie mmeshindwa kama sisi siku moja mlifanya. Hongereni sana, jipongezeni. Hongereni kwa kumzaa mtoto. Mmesema mmemzaa mtoto jumuiya ya nani? Faustina Kowalska. Na hao watoto wako hapa au? Hebu tuwaone watoto wa Faustina Kowalska. Karibuni sana kwa mama, manake mmemzaliwa huko. Na nyie ya kwenu muidumishe vivyo hivyo. Na siku ya somo ya Faustina wa Kowalska msherekee, si ndio? Haya, mimi nafikiri nilipewa muda mdogo wa kusalimia, ngoja niishie hapa, lakini bila shaka mmemtambua katibu msaidizi wa halmashauri walei parokia ndugu Jema Thomas. Asante, asante katibu ya kwangu na mwenyekiti wako. Nimeishia hapa. Asante baba kwa kunisikiliza.
Tunashukuru sana baba na karibu. Mwasha Baba Askofu Mkuu Msaidizi Kibozi, kanda hii ni ya Mtakatifu Andrea Mtume, ina jumuiya 5. Kuna makamu mwenyekiti wa kanda Mama Lucy Chandalala. Viongozi wengine hao, kwa sababu leo ni siku ya kazi nafikiri hawa. Vile vile kuna jumuiya zinazounda kanda kutoka Faustina Kowalska, wageni wale watoto wetu. Mwakilishi kutoka, nimeona mwenyekiti wa Mtakatifu Maria Goretti, huyu ni mwenyekiti anaitwa Margaret Matonya. Vile vile Jema Galigani, hamna mwakilishi. Teresa wa Kalkuta, basi hakuna. Baba Askofu, sisi tulizaliwa na Mtakatifu Rafaeli. Nimemwona mwenyekiti pale wa jumuiya ya Mtakatifu Rafaeli, Mama Deo. Maisha Baba Askofu huyu ana kituo chake pale. Kuna kituo kabisa kinaitwa kwa Mama Deo pale pembeni. Kama Hadija Kopa anasema yeye ana kituo Mwananyamala, na Mama Deo naye ana kituo pale. Kwa mwenyekiti ana kituo. Shusha kwa Mama Deo, Mama Deo ndio huyo ambaye mfano. Vile vile tuna Mama Temba. Simama. Hawa ndio wametulea sisi. Kwa huko kwingine sasa naona hapo tumemaliza hapo. Ila kwa upande wa jumuiya mwenyeji tunaye mwenyekiti wetu hapa James Mpoli Ndaki. Makamu mwenyekiti nafikiri hayupo kwa sababu katibu ndio mimi ninayezungumza, naitwa Joseph Milenge. Katibu msaidizi yuko dada kule. Vile vile tuna mweka hazina tuna, kwa sababu baada ya kugawanyika athari tulioipata tuliweza kumpoteza mweka hazina, ameenda kule. Kwa hiyo tutafanya uchaguzi. Viongozi wapo hapa tulishalifanyia kazi, tutafanya uchaguzi hivi karibu. Masibu wetu yule aliyekuwa simama kuone. Vile vile kwa upande wa vyama vya kitume tunaye makamu mwenyekiti wa UWAKA parokia Mr. Simon Milenge. Huyu msaidizi wa Mzee Mavunde. Mzee Mavunde ndio mwenyekiti wa halmashauri ya mwenyekiti wa wanaume Katoliki parokia. Huyu msaidizi wake. Vile vile tuna wanakwaya kutoka kwaya ya Mtakatifu Cecilia Wakongwe wa mwaka kama wa 56, Baba Askofu 57, wakiongozwa na mwenyeji dada Ema yule pale. Dada Ema. Huyu ni mwenyeji wa jumuiya, anaitwa Ema Aloisi na wengine wengi, dada yangu Abia, kuna mwalimu Amato, mwalimu Ndimbo na wengine wote nawapenda sana, karibuni sana.
Vile vile tupo live mubashara kupitia Johari Media. Tupo live kabisa mubashara. Huyo anaitwa Sister Vestina. Askofu samahani, nitaka kusema Sister. Huyu anaitwa Dada Esther, na yeye ni mwanakwaya vile vile. Kwaya tunaimba naye kwaya vijana ile, kwaya ya Viwawa. Dada Esther. Basi kwa uchache wa hapo tulikuwa tumeandaa kitu kidogo Baba Askofu. Tulikuwa tuna zawadi kwanza kutoka kwako. Vile vile tuna zawadi tena kwa katekista wetu Wenceslaus. Vile vile tuliandaa chochote kwa Johari Media. Mwenyekiti karibu. Johari Media. Simama mzee. Unaweza ukaifunua. Toa, chomoa, chomoa.
Mbona nani haionyeshi?
Mhashamu Baba Askofu Kibozi, tumewapa certificate kwa sababu wanasema hawajawahi kualikwa kwenye jumuiya. Wao wanafanya nani zingine. Sasa sisi tukaamua kufanya kitu cha tofauti. Tukawaita lakini tukawapa chochote hicho kwa kweli. Sister Vestina tunashukuru sana. Vile vile tulikuwa tumezoea Mhashamu Baba Askofu mara nyingi huko akija anakuja Father Swaga. Na yeye tukawa tumemwandalia kitu, kwa hiyo tukawa tunaomba utamfikishia. Kwa niaba ya Father Swaga, peleka na bahasha. Kwa niaba ya Father Swaga utamfikishia. Father Swaga anafanya kazi kubwa sana, kuna wakati namtembeza mpaka kwa mguu umbali mrefu, lakini halalamiki. Utamfikia pongezi zake. Mungu amtunze. Basi mpaka kufikia hapo, Mhashamu Baba Askofu Kibozi, napenda kuweka nukta. Kwa sisi Wagogo tumefurahi sana, tunasema msangalale. Yaani wenyeji tumefurahi na wageni wetu wamefurahi. Kwa sisi Wagogo tunasema msangalale. Karibu sana baba.